Mama, mwanao nimekuwa sasa. Nadhani huu ni wakati sahihi wa mimi kuoa.
Wow, hilo ni jambo jema sana mwanangu. Ehe, unataka kumuoa nani?
Nataka kumuoa Chausiku, huyu mtoto wa jirani yetu.
Alex mwanangu, sikushauri uoe kwenye ile familia. Naomba tu utafute mwanamke mwingine.
Kwa nini mama?
Ile familia ukishaoa umeoa na huwezi kuachana na huyo mwanamke hadi kifo kiwatenganishe.
Sasa mama, ni kipi cha ajabu hapo? Hivyo si ndivyo sheria ya dini inavyosema siku zote?
Ile mpaka kifo kiwatenganishe ya dini ni tofauti sana na hii ninayokueleza.
Utofauti wake ni nini?
Unajua mahali babake Chausiku alipo?
Nimesikia alifariki mwanaye alipokuwa na umri wa miaka 3.
Unajua sababu ya kifo chake?
Sijui sababu ya kifo chake na wala sitaki kujua. Mimi ninachotaka kwa sasa ni kumuoa Chausiku.
Hapana mwanangu, mimi sipo tayari kwa hilo.
Sasa mama, unasema haupo tayari kwani wewe ndio unaenda kuishi naye?
Sasa mbona unakuwa mkali mwanangu?
Mama, mimi ni mwanaume niliyekamilika na sio mtoto tena. Hivyo sitaki kuingiliwa kwenye mambo yangu. Mbona mimi sikukuingilia wakati unataka kuolewa na baba?
Basi baba, usifike mbali. Mimi sikuingilii tena kwenye mambo yako. Wewe endelea tu na utaratibu wako wa ndoa.
Hayo ndio maneno sasa. Halo.
We mbwa, hizo chapati na maharage tayari?
Bado maharage hayajaiva madam, ila baada ya masaa 2 yatakuwa tayari.
We mshenzi, ushaanza kunizoea eh? Sasa nakupa nusu saa, nikifika kila kitu kiwe tayari, la si hivyo hii siku itakuwa chungu sana maishani mwako.
Sawa madam.
Halo,
Halo mama, nahitaji msaada wako.
Unahitaji msaada gani mwanangu?
Huyu mwanamke ataniua.
Kwa nini?
Tangu nimuoe amenifanya kuwa mfanyakazi wake wa ndani, na kila siku ananipiga hadi sikio la upande mmoja limeziba. Na cha ajabu zaidi, hataki kushiriki tendo na mimi tangu nimuoe.
Hayo ndio yalimkuta babake Chausiku hadi kupelekea umauti wake. Ila afadhali mwenzio alibahatika kupata mtoto, ila kwa ninavyokuona wewe utakufa bila kupata mtoto.
Sasa mama, unanisaidiaje nitoke kwenye hili tatizo? Maana leo ameniahidi kuwa hii siku ya leo itakuwa chungu sana maishani mwangu.
Mimi sina cha kukusaidia mwanangu, zaidi ya kukuombea upumzike kwa amani.
Unamaanisha nini mama?
Namaanisha rest in peace.